Hey madem, nimerudi bana. Maisha inanisukuma, inanisukuma. Nimepata mrembo, mrembo kaishi na yeye. Anasema eti yu sifanyi kazi. Kazi ni mimi nafanya au ni nguvu inafanya? Mrembo eti ukimpata anajifanya mjuaji. Mtoto wa mtu umembeba kutoa kwao umepeleka kwenyu, amejifanya yeye ndiye anajua sana. Ina hoja gani nikubebe nikulete kwetu mnajifanya mjuaji? Majamaa tusipotezee wakati. Mtoto akiona hawezi kaa kwako ni atembeze. Ngaja asitembeze kwa ile njia ya ubaya. Angalia situation vile inakaa. Unaweza kuwa maybe umebeba toto umepeleka kwenyu, babako ni wazimu, mamako maybe ni wazimu. Yeye anakuambia hey, siwezi kaa kwa wazimu. Hao wazimu ndio wenye wamenilea. Kama huwezi kaa, unatafuta penye unaona unaweza kaa. Yetu anasema ati huu chakula. Inafaa penye umenipata hata kama sina chochote. Pale penye umenipata hata kama ni kwa hizi mamawe.
Ede wembeni musanyalinga Udoma na Jesu.
Tunang'ang'ana tu, maisha ni ngumu. Mimi naweza sema tu hivyo. Harakati ya maisha ni kutafuta tu. Warembo tuache kuwa na tamaa. Maisha sasa hata ukibishana huwezi maliza. Hakuna msichana mzuri, hakuna msichana mbaya, na hakuna mwanaume mbaya au mwanaume mzuri. Wote ni sampuli moja. Na usiai dharau mwenzako eti wewe unaweza. Bado hujaweza. Mungu ndiye inafaa tu adharau mwanadamu. Wewe unadharau mwenzako na hata huna power yoyote kumuhusu. Huwezi msaidia, hakuna kitu yoyote unampea, unamdharau. Tangulia utoe chenye kwa macho yako ndio utoe ya macho mwingine. Hii maisha ni ngumu. Tuache maneno na vitina. Ukiangalia mtu huyo leo amevaa slippers moja ya blue ya red, umeanza kumsema. Unamsema nini hata akikupea shida yake huwezi beba. Tuache mdomo, tuishi na amani. Maisha ya sasa hivi yenye hali imekaa, tuache mdomo. Maneno ya kusengenya mtu, sijui mara huu anakuwa hivi, unaona mtoto wa mtu amefura tumbo, unaanza kucheka. Unacheka na hata akikupa akikwambia nipe chakula hizi mtu utampea chakula na unaanza kusema napeangu ule mtoto wa chakula. Sana sana naona yule bandu samri hapa leo ukiwapata wanaanza kusema ati huu. Waluhya tuache kujichanganya. Alafu Wakikuyu wanatubeba vichwa sana. Watu wenye hata wana nguvu wanakula vitu vya watoto huko wanajipiga kifua. Kujeni polepole na sisi tunapenda kutreat.